Jua nimepita kwenye mtandao nikaona kuna andiko la mchambuzi mmoja, si ni mchambuzi yule, si ni shabiki, lakini ni mdau unamuonaga kwenye anaandika andika kwenye michezo huku. Ni kama sisi tu ambao tunaandika andika siku ziende au tunaongea ongea hivi michezo hivi kwa sababu tunashabikia tu. Yule bwana anasema IBRAHIM DOUMBIA apewe muda, kuna siku atawashangaza wana Lunyas. Yupo sahihi sana. Lakini wakati nasoma andiko lake nikawa najaribu kuwaza baadhi ya watu ambao waliwahi kufanya vitu vikubwa Simba, lakini bado wakawa hawajafika level fulani ya Simba ikawashinda. Unajua nikawa namuwaza mtu kama Baleke. Unajua Baleke ameondoka Simba akiwa anafunga kweli kweli, lakini kuna kipindi akaonekana kama Simba inataka kuwa kubwa hivi ikashindikana. Mukwala amesajiliwa kutoka Simba, lakini kiuhalisia ni kwamba wana Simba walikuwa hawamwamini sana. Walikuwa wanaona kama akipangwa sawa, asipopangwa sawa. Yani hakuwa Kagere yani. Kuna namna walikuwa wanaona hafiki, hakuwa Okwi Mukwala. Kibu Dennis piga mikwaju sana, funga paka wananchi magoli ya kimataifa. Lakini alikuwa anaonekana kama bado yani bado ni Kibu, yani ni Kibu fulani hivi. Kweli kabisa Doumbia atafika level juu ya hao watatu niliowataja au wanne au watano na wajua wewe. Mugalu alikuwa anapiga magoli hapa, lakini kuna kipindi akaonekana kama asipopangwa fresh, akipangwa fresh, lakini alikuwa bonge la strike. Doumbia kweli, kuna siku Doumbia atafika huko kweli, afike azidi viwango vya kina Mukwala kweli, tuanze kumuimba mjini Doumbia kweli, Doumbia ataimbwa yani, yana kuna mpira unapigwa anauacha anamwachia mwenzake ambaye hayupo kweli. Kama mpira una maajabu hayo, mimi nitashangaa, lakini siamini kama yapo, siamini.